Bana Lina, uko vizuri?
Niko vizuri, I'm perfect good. As you can see today we have won and as a mshangazi wa Okello kwenye mabano mshangazi wa Okello kwenye mabano bilionea wa Chia niliyeamua kumsaidia majukumu madogo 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 Allan Okello. Unfortunately, he has scored two goals each match. It has been consistent now. Two any match scoring two goals. What a man, what a player. Yeah.
Bana, majukumu kama ya shangazi wa Okello, mshangazi wa Okello, unamsaidiaje Okello kuweza kupata matokeo?
Ni kumpatia kama senene ndizi ili ziendelee kumjenga. Usione yale mama nanili, usione ule mwili, yale magoli hayajengwi kwa matofali, yanajengwa kwa senene na ndizi. That's why you are seeing Allan Okello kiwango chake ni kinaendelea kuwa cha juu and za ndani tunamtafutia waganga wenye wataalamu. Nikiweka kwenye waganga naona yani kama ina sound awkward, but tunamtafutia wataalamu wenye PhD, masters degrees. Yani level yako ianzie kwenye degrees, ifate PhD until masters, uwe na CV ulipofanya kazi, tuweze kukuelewa kwamba wewe unaweza kumfanyia utaalamu mchezaji wetu. That's why unamwona he has now a consistency of scoring every match. Yeah.
Bana, magoli mawili katika mchezo wa siku ya leo, lakini magoli mawili mawili kwenye mechi nne. Hii ina tafsiri gani?
Ina tafsiri kubwa sana kwamba mimi mwanzoni, unajua walimbeza wakasema Allan Okello wamepigwa, bora Depu. But mimi nikamwambia wachezaji wanatofautiana. Kuna mchezaji ana adapt mazingira mapema, kuna mchezaji anaweza ka take hata mwezi na nusu mpaka adapt mazingira, uone anakupatia kile kitu ambacho wewe unahitaji. Kwa hiyo mimi niliwaambia it's a matter of time, just stay cool, be patient. Allan Okello anaenda kutupa vitu vizuri. And now you are seeing Allan Okello is making us wananchi tunavurugwa, is making us wananchi we are singing everywhere. Tunamuimba Allan Okello. Oh, mimi mshangazi wa Okello, mimi nitakufa na hizi raha.
Unapagawa na Okello.
Napagawa mimi mwenzako, sijui nitafanyaje. Hey.
Bana, unamuona Allan Okello akichukua tuzo yoyote msimu huu?
Ah, tuzo yoyote hizi za man of the match Ameshavubeba huvo.
Achana na hizo.
Sasa unafikiri hizo nyingine
Tuzo ya kiungo bora, MVP.
Yes, mimi namuona akichukua, labda wamfanyie figisu, maana sisi TFF sio ndugu zetu. Wakimfanyia figisu watochukua, but mimi asipochukua, mimi kama mshangazi wa Okello taanzisha kampeni ya kumchangia mpaka ifidie mara mbili hizo tuzo walizowapatia wengine wakamnyima yeye. Yeah.
Bana, jana Simba walikuwa kileleni, lakini leo mmewashusha, wanapanda na kushuka.
Wazee wa viewers. Unatumiwa viewers hapo, after viewers inaisha. Unakaa status hata 24 hours hazifiki ushatoka. Unapewa magoli ambayo hayaeleweki. Mfano kama ile penalty mimi sijaielewa. Mara inaingia inatoka, mara mchezaji amepiga amezidi, mara refari, yani sielewi, wamenivuruga mimi, siwaelewi Simba, yani what they were, yani what the fact of the penalty. Sijaelewa kwa kweli mechi ya jana. Wanabebwa, watabebwa hivyo hivyo, but lazima maji yatajitenga na mafuta at the end of time.
Bana, kuna gepu mbili hapa, una kibarua na Azam, una TRA. Baada ya FIFA break hapa unarudi uwanjani, unaona unaweza ukashinda mechi zote zilizobakia?
Ah, mimi uzuri ni kwamba Azam ni familia. Wale anytime wanaweza, wale Azam ni familia.
Familia? Na Yanga.
Sio kijua wanawakaziaga Simba, sisi hawatukazi, hawajawahi kutukazia hata siku moja.
Siri unanipa.
Ndo nakupa sasa hiyo siri. Sisi hawatukaziage hata siku hii moja. Wanawakazia sana Simba. Let's say ungesema ni kibarua kipo kwa Simba angekuwa hajacheza naye, sijui ameshacheza naye, mimi hata sifuatilii. Lakini kwetu sisi hawatupi pressure. TRA tunashajua udhaifu wao. Tunawapulizia madawa, tunawafunga nne. Kwa hiyo kazi imeisha. Yaani nimesha simplify calculation za chapchapu hizo. Kwa hiyo ndio hivyo football ambavyo tutaitengeneza, tunaicalculate itakuwa nyepesi zidi ya kuwa mabingwa.